Kwanza niwajulishe wasimamizi wote ambao tuko kwenye sekta ya elimu kuhakikisha tunasimamia ubora na viwango kwa wanafunzi wetu katika elimu ambazo tunatoa. Ni vyema kama wakuu wa taasisi katika vyuo vyetu, kama wenye dhamana ya elimu katika wizara zetu, kuhakikisha miongozo na taratibu zote za kielimu ambazo zipo kwa sasa tunazitekeleza 100%, hasa wakati huu wa udahili. Hizi ndo salamu zao kwetu ambao tuko kwenye sekta la elimu. Lakini la pili, wameahidi na wanaendelea kutekeleza kutoa fursa za ufadhili, kutoa fursa ya upatikanaji wa elimu ya juu kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo maagizo haya mawili yametoka kwa marais wetu. Kwa vyuo na taasisi zote ambazo tuko hapa, tuzungumze. Uzuri wa maonyesho haya, tunakutana sote ambao tunahusika na kuenroll wanafunzi vyuo vikuu. Kwa nitoe wito kwa vyuo vikuu ambavyo viko hapa, kwa vyuo vya kati ambavyo viko hapa, kwa mamlaka zote ambazo zinasajili programu mbalimbali za masomo hapa Tanzania ziko hapa. Ikiwa kuna lolote, huu ndio muda mwafaka wa kukutana. Mabanda yapo, lakini na ofisi zipo. Tukutane, tutatue zile changamoto mbalimbali ambazo tuko nazo. Nimefurahi sana TCU wako hapa, NACTVET wako hapa, na vyuo ambavyo vimesajiliwa na mamlaka hizo mko hapa. Kunakuwa na changamoto baadhi ya wakati unakuta tu ni mawasiliano ndio changamoto hiyo ipo. Leo tupo hapa na nimefurahi, nimepita katika mabanda yote, timu kamili zipo katika kila ofisi. Kwa nitoe wito kipindi hichi cha maonyesho, mbali ya kuwa tunahudumia wanafunzi kusajili na kuwapa taarifa mbalimbali za kitaalamu juu ya fani mbalimbali na fursa zilizopo, lakini sisi kama watendaji wakuu, muda huu ni muda wa kuzungumza, wa kuuliza zile dauti zetu ambazo tuko nazo kwenye taasisi zetu. Tuko nao hapa, tusisubiri maonyesho yamemaliza, unaomba ruhusa sasa unaenda kumfuata TCU da. TCU yuko hapa, mko naye, nendeni mkakae. Hii itasaidia kupunguza gharama ya muda, lakini gharama ya resource katika utendaji wetu. Niwaombe sana wakuu wa taasisi ambao tuko hapa, tuzungumze na taasisi zote ambazo ziko hapa zinazohusiana na changamoto mbalimbali ambazo tuko nazo. Naamini maonyesho haya yatatusaidia sana kuondoa changamoto.
Maonyesho haya faida mbalimbali zimekuwa zikipatikana. Kwanza kabisa ni kuimarika kwa mashirikiano baina ya vyuo na taasisi mbalimbali zenye mchango katika elimu ya juu zikiwemo mabenki na bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Pili, kujibu maswali kupitia maonyesho haya, kujibu maswali ya wanafunzi wapya wanaotaka kujiunga na elimu ya juu kwa kuongezea uelewa katika mambo mbalimbali yakiwemo programu mbalimbali zinazotolewa na vyuo, taratibu za kujiunga na vyuo, lakini pia upatikanaji wa mikopo. Kuna wanafunzi hapa tayari wameshadahiliwa, ni wengi tu. Kwa hiyo wamepata ufafanuzi na wameweza kujidahili hapa hapa. Vile vile kupitia maonyesho haya kuna huduma mbalimbali zinapatikana zikiwemo hizo za udahili wa wanafunzi na pia wanafunzi kuweza kufungua akaunti wakati wakiwa hapa kupitia mabenki mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, faida nyingine kubwa ambayo inapatikana kupitia maonyesho haya ni kuwapunguzia gharama wazee, wanafunzi na jamii kwa ujumla. Kupata taarifa zinazopatikana hapa. Huko nyuma ilikuwa ukifuate chuo kilipo bara au kwengine kokote kilipo chuo ukapate taarifa, ni muda unapotea, lakini na gharama nyingi zinapotea. Leo hayo yote yanapatikana hapa hapa. Gani wazee na jamii na wanafunzi kwa ujumla walivyopata unafuu na kupungua kwa gharama katika prosesi nzima ya kumtafutia mtoto wake chuo cha kujiendeleza.
Hili hawa wanafunzi kuanzia mwaka 2007, Na wastani wa kila mwaka huwa tunapeleka wanafunzi nje ya nchi zaidi ya wanafunzi 500 kwa kila mwaka. Kwa hiyo tumekuwa na huduma hiyo tangia miaka 15 iliyopita, na tulikuwa kwa kweli kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa. Wanafunzi ambao tunawapeleka nje ya nchi kwenda kusoma, wanasoma kwa kweli hawajutii, wazazi wao hawajutii, kwa sababu pia hata wanapo graduate, wanapohitimu, sisi ni kazi yetu pia kwamba huwa tuna organize hizo graduation ceremony. Tunafanya graduation ceremony kuwakaribisha wanafunzi ambao tuliwapeleka nje ya nchi, wamesha graduate, huwa tunafanya graduation ceremony kutambua mchango wao katika kuonyesha kwamba wamepata hiyo elimu ya msingi.
Pia kuchukua fursa hii kuwakaribisha tena wanafunzi, walezi na wazazi katika maonyesho haya yaliyoandaliwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa hapa kwa Zanzibar. Lakini pia kwa ambaye atakosa fursa ya kufika hapa kwenye banda letu, anaweza kufika ofisini kwetu jengo la Thabit Kombo Michenzani ground floor kwa ajili ya kupata udahili wa hapo kwa papo. Pia kwa Wazanzibari tuna fursa ya scholarship hadi 100%. Kwa hiyo wanafunzi, karibuni kwa ajili ya kujipatia fursa hiyo.